Niguse Tena sehemu ya 42. Kabla ya kuendelea na kukumbusha, usisahau kusubscribe chaneli yangu ya YouTube. Ilipoishia. Ndiyo namfahamu sasa, itawezekana vipi niache kumfahamu Jackie? Ni nani wake Dani huyu? Tina alinitazama usoni kabla hajanijibu. Muda huo nasubiri jibu lake kwa hamu kubwa. Endelea. Kwa nini unaniuliza na hii picha ya Jackie umetoa wapi? Wenijibu kwanza, mimi nitakwambia kila kitu. Huyu Jackie ni nani wake Dani? Huyu ndio mke wa Dani wa ndoa. Unasema? Hapana, haiwezekani. Nilisema kwa sauti na kuinuka pale nilipokuwa nimekaa, nikaenda kuegemea ukutani huku siamini nilichokisikia. Tina alinifuata akaniuliza tatizo ni nini. Sikuwa na la kuficha kwa kuwa nilihitaji pia ushauri wake. Nilimweleza kila kitu kuhusu mimi na Jackie tokea tulipokutana mpaka nilipomwona dukani akiwa na Danji. Nilipomaliza kumwadisia alionyesha kushangaa sana. Akaniambia ile mimba lazima itakuwa yangu au kama sio basi ya mtu mwingine, ila sio Dani. Nilikumbuka ile siku nilikwenda kwa Jackie nikiwa getini nataka kugonga, nikasikia anaongea na mtu. Ule mtu akawa anamuambia Jackie kuwa afanye haraka na mimi hapo kidogo. Nikaanza kuelewa kuwa yule lazima alikuwa ni Dani, na pale nimechezewa mchezo. Hasira zilinipanda sana, nikawaza kesho asubuhi naenda kwa Dani nikaujue ukweli. Kesho yake niliamka asubuhi na mapema, nikakuta Tina ameniandalia chai tayari. Nikanywa na kuelekea kwa Dani. Nilipanga kwenda kuwaletea fujo mpaka waniambie ukweli wa mchezo walionichezea. Nilifika majira ya saa 3 asubuhi nikagonga geti, ila hakuna aliyekuja kufungua. Siku huyo mlinzi hakuwepo getini. Baada ya kugonga sana alitoka dada mmoja, nikahisi ndiyo dada wa kazi. Alikuja na kuniuliza mimi ni nani, we unataka kunijua ili iweje, we fungua geti. Kaka angu, mimi sio mhusika mkuu wa hapa, mi ni mfanyakazi tu. Kwa hiyo unatakaje? Dada ameniambia. Kabla hajamalizia sentensi yake Jackie alitoka nje. Baada ya kusikia ninavyobishana na yule dada, alishtuka sana kuniona, akamwambia yule dada aniruhusu niingie. Niliingia nikamfuata mpaka pale barazani alipokuwa amesimama, nikamuuliza, huyu mume wako yupo wapi? Washenzi nyie, mna michezo ya ajabu kweli, inaonekana tu nyie sio wa Tanzania. Shii, nyamaza usiongee hivyo. Lazima niongee, kumbe ndio mlipanga sasa hii mimba lazima utoe au mtoto akizaliwa naenda kuwashtaki mnipe mtoto wangu. Hamuwezi kunichezea mchezo mchafu hivi, bora ungeniambia mapema mimi nikubali au nikatae. Niliongea kwa jaziba na hasira. Jackie akaniangalia kwa upole na kuniambia tuingie ndani anieleze ukweli. Niliingia na baada ya kukaa aliniambia kuwa ni kweli ile mimba ni ya kwangu na alipanga yeye na Dani wafanye hivyo ili kumsitiri na matatizo aliyokuwa nayo. Hasira zilinipanda zaidi, nikamwambia, mmeniona mimi ndiyo mjinga, ndiyo maana mkanichagua mimi tu, si ndio? Sasa hiyo mimba itoke au mtoto akizaliwa na mchukua. Tumekuchagua wewe kwa sababu chanzo cha matatizo ya Dani dada yako, na siku tulikuona wewe na Tina mmekuja kwenye sherehe, ndio tukaona tukutumie wewe. Tina amesababisha kivipi? Fikiria Tina asingekutana na Dani leo, Dani angekuwa na afya yake, haijalishi Dani ndiyo alianza kumtongoza au vipi. Pia naomba nikuambie siri moja, na hii nakuambia kwa sababu nakupenda. Siri gani? Mpango ulikuwa kwamba ukishanipa mimba uuawe ili Tina naye aumie pia. Siri ya ibaki siri yangu na Dani, kwa sababu mume wangu alijua utaleta fujo baada ya kujua wewe ndio baba wa mtoto na mimi ndio niliyezuia usiuawe. Nilishtuka sana niliposikia maneno yale kutoka kwa Jackie. Aliniambia ananipenda, cha kufanya Niwe mpole nijifanye sijui chochote. Nilimsikiliza kwa makini na baada ya kuwaza nikaona ni kweli, bora niwe mpole nione mwisho wao, kwa sababu hata nikimwambia Jackie aachane na Dani mimi nisingeweza kumtunza ukizingatia kwa wakati ule sikuwa na kazi yoyote. Wakati nawaza hayo, Jackie aliinuka kwenye sofa alipokuwa amekaa akaja karibu yangu, aliniangalia kwa kurembua akapeleka mdomo wake kwenye sikio langu. Mimi nikajua kuna kitu alitaka kuninong'oneza. Alinibusu katikati ya sikio langu la kulia, nikahisi mwili wote unasisimka. Alifanya hivyo kwa mara nyingine huku anafungua vishikizo vya shati langu. Muda huo hamu ya kufanya mapenzi ilishaanza kunijia, ila nikamwambia kuwa sipo tayari kwa siku ile. Alishangaa sana akaniambia, kwa nini jamani? Daktari aliniambia nifanye mapenzi mara kwa mara ili kufungua njia na Dani si unajua ana matatizo jamani. Hamna cha kufungua njia wala nini, mbona ng'ombe au mbuzi akishabeba mimba dume hampandi tena, na siku ya kuzaa anazaa tu. Baby, wale ni wanyama, sisi ni binadamu jamani. Jackie aliongea hayo huku ananimiminia mabusu ya shingoni kushuka mpaka kifuani. Muda huo na mimi nilishaanza kumpa ushirikiano. Wakati tunaendelea kujiandaa, mara tulisikia mlango unagongwa. Tuliachiana haraka. Hata Jackie kwa kiasi fulani alionyesha kuwa ameshtuka na kwa sauti ya taratibu akauliza, nani wewe? Itaendelea.